Mudhii ni pastor mzuri, tuliongea naye. Hiyo vita ambayo anafanya yote ni ya serikali.
Bishop Mudhii wa JCM Church donate ambulance kwa Gen Z, akasema hii ambulance itatumika juu tumeona Gen Z wamesema wanataka kuchanga pesa waunde TikTok hospital. The Bishop Mudhii ame donate ambulance.
Yeah.
Unataka kuniambia bado ni maneno yenu ndugu yangu?
Hiyo ni maneno ya serikali, my friend.
Umejua kuna kitu sielewi.
Ukiangalia sadaka ya bishop, huwezi tosha kununua ambulance. So wewe piga hesabu. Sadaka ya pastor hawezi tosha kununua ambulance.
To the family of Kaluma. Najua baba yake tulituma ambulance yetu, na hiyo ambulance hiyo ndiyo asset ya kwanza ya ile hospitali mnajenga.
Yes.
Unajua kwanza hiyo Bishop Mudhii ni bishop mzuri sana. Hiyo ni project yetu kama serikali.
Ha?
Hiyo ni project yetu.
Gen Z aje?
Hiyo ni project yetu kama serikali, tunatumia ndio Gen Z ikuwe ndani yetu.
Na
Hiyo ni project yetu. Na mimi nataka nikwambie ndugu yangu mwana media, Mudhii ni pastor mzuri, tuliongea naye na tumejipanga na yeye. Hiyo vita ambayo anafanya yote ni ya serikali. Na tunataka hao majenzi wote wakuwe ndani ya serikali. Ndio maana tunaweka hiyo. Hiyo ni project tunaona Gen Z ni ile wanaendanga kama siafu. Tunataka pastor aongee nao vile wanaongea nao, anasupport hao, alafu baadaye wakuje waingie ndani ya serikali juu ya Pastor Mudhii. Na wengi wameingia na wajui. Wami wengi wameingia. Hiyo pesa, hiyo kitu ambayo uliona kuchangia ndugu yangu Kaluma, hiyo kitu ilikuwa project ya serikali na sisi hiyo ni project ya serikali. Na serikali ilichangia Kaluma pesa. Ni ile tu hatungetangaza because ukitoa left right left hawezi jua.
lakini Gen Z ndo walitoa pesa ndugu yangu kutoka kwa mifuko zao.
Lakini kuna pesa ambayo ilitumwa kwa hiyo paybill. Mliona hiyo pesa ilikuwa ngapi? Serikali ilituma pesa ngapi? Ni ile hatuwezi tangaza tujifanyi. William Ruto alituma pesa. Raila alituma pesa kupitia nani? Bishop Mudhii. Hiyo jue hivyo. Pesa yetu ilifika hapo kama serikali kupitia Bishop. Bishop ni mtu mzuri sana. Aliomba kwa hiyo pesa. Mpaka saa hii Gen Z already tumesha convince Gen Z wengi sana kwa serikali.
Bishop Mudhii. Kwa hivyo inamaanisha ndo maana Gen Z leo walikuja kwa kanisa Bishop Mudhii leo.
Yeah.
Thanksgiving.
Yeah, tuliweka hapo. Hiyo mjao ameshaingia, hao waliingia kanisa wote. Kesho utakuja kuwaona hakuna kitu watakuja kuongea vijana serikali.
Wanasema tuta.
Watasema two term. Hao watasema hiyo kanisa tuliweka mafuta ya two term. Sasa Bishop Mudhii, asante sana Bishop. Wewe ndio Bishop ambaye tukipata 10 Kenya hii. Hii ujenzi wote hao wakora watoto wetu wote. Hao wanajifanya hapa. Sasa hivi tungekuwa two term wote. Lakini nimeona leo hao walikuwa kwa Bishop Mudhii wote ndio two term. Mimi nataka nikwambie kama Engineer Kevin, nipe 1 week. Utakuja kuniambia hapo. Wataanza kupigana peke yao, wale wanaenda kanisa na wale hawakuenda. Watasema, "Hey, kumbe pale two term iko na chakula." So usikuwe na wasiwasi ndugu yangu.
So bro, tukiendelea mbele pia tumeona Bishop Mudhii wa JCM Church amedonate ambulance kwa Gen Z, akasema hii ambulance itatumika juu tumeona Gen Z wamesema wanataka kuchanga pesa waunde TikTok hospital. The Bishop Mudhii amedonate ambulance.
Yeah.
Unataka kuniambia bado ni maneno yenu ndugu yangu?
Hiyo ni maneno ya serikali, my friend.
Umejua kuna kitu sielewi.
Ukiangalia sadaka ya bishop, huwezi tosha kununua ambulance. So wewe piga hesabu. Sadaka ya pastor hawezi tosha kununua ambulance. Wewe unaweza nunua because unajua ambulance pesa ngapi? Ambulance is a lot of money. Na sisi tunatumia bishop. Kama huyo ndio anaweza ongea jinsi wasikie, sisi tutumia yeye kama serikali. Yeah. Bishop Mudhii, wewe chapa kazi. Pesa utapata kutoka kwa serikali. Usaidia wa majenzi. Kama unataka bilioni hata 10, William Ruto huko, Raila yako, Mudavadi yako, atawapea pesa, msaidia wa agency. Because hiyo ndio barabara wanasikia. Ya serikali ya William Samoei na Raila Amolo Odinga wasikii. Mimi nataka niwaambie, hubiria hao agency vile tunakupea pesa. Kwanza nataka wakikuja next hapo next Sunday, kila mtu tao tao ndio ajue kumbe serikali iko na kupitia serikali. Sichezi, ni ukweli.
Bro, unamaanisha mkono wenu uko kwa hii mambo yenye inaendelea Bishop Mudhii?
Iko ndani hivi. Handshake, hii ni broad based government. Hiyo ni two term Bishop Mudhii.
So mliamua mtumie another way ya kushika Gen Z.
Umejua ni njia kuwa paji. Mingi sana kuwa paji. So wako wanasikia hapa tumezunguka hii kupitia mapasta saa hii. Sasa ukienda Catholic tuko ndani. Ukienda Anglican tuko ndani. Ukienda SDA tuko ndani. Kupitia nani? William Samoei Ruto.
Na Gen Z wamesema wanataka wajenge TikTok hospital juu on your side kama serikali ni pigo upande wenu.
Kwanza si pigo. Kwa nini? Serikali hii Kenya mali popote unataka kujenga hospital. Kitu ambao ujue lazima ujenge kwa shamba ya serikali. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hiyo ujue. Hakuna mwananchi yote ambaye anaweza donate shamba yake ijengwe nini? Hospital. Hiyo ni shamba ya serikali. So if you want to build the hospital there, my friend, the government must know that. Government lazima jue.
Serikali inajengwa hapa, hospitali inajengwa hapa na lazima kuwe na title deed. Lazima. Sasa wewe unataka unaweza niambia ati sisi kama serikali hatujui? Hiyo pesa ambayo iko hapo kwanza tutatumia hii mambo ya affordable. Tutapea pesa ya affordable. Wajenge na hospitali hii ya TikTok. Kama tutawapea na iko kupitia Pastor Budhi. Ama hata tunaweza tumia hata Pastor Ezekiel. Tunaweza tumia hata hii pastor yetu hii hapa hapa town inaitwa nani? Hii jamaa yetu hii ya Ng'ang'a.
Ng'ang'a, Ng'ang'a.
Yeah. Because tunajua kienda kanisa watu wananyenyekea. Lakini ukienda kwa public kwa rally watu wanapiga kelele. So tutaongea nao majensi hao wachache, siku hizo wabaki wachache kupiga kelele, tutaongea nao kwa kanisa. Wataokoka kwa kanisa. Hiyo pesa ambayo mnataka, tuko na pesa ya affordable housing. Tutawapea mpige nao mugenge nayo hospitali yenu hiyo ya TikTok. Hatujakataa. Na serikali hii William Ruto anafanya kazi. Sasa hii anawapea pesa. Sasa hii uliona Mudhi aliwapea pesa kupitia serikali kwa mkono ya Ruto. Alafu anapiga kelele ati Ruto hana maendeleo. Hiyo ni maendeleo. Hiyo ni maendeleo ndugu yangu.
Kwa hivyo nasema engineer, nyinyi kama serikali mmekaa chini mmekaa tu mkaona like Gen Z wanasikiza mapasta sana, wanasikiza kanisa sana, ndio mka come up na another way ya kuwashika.
Another way ya kuwashika sasa.
Hivyo ndio unamaanisha?
Yeah. Si ndio? Si ndio? Utakuja kuona hata kesho next Sunday tuende kanisa uone.
Eh.
Tumetumia hapa pastors because hao ndio wanatuhubiri. Gen Z umejua ni watoto wadogo bado wako na miaka 17, 18. Bado wengine hata hawana ID.
Eh.
Unaona? Wako wadogo wadogo sana hawana ID. So hao ndio vijana bado wasikii because walizaliwa na wazazi, wakalelewa na wazazi, hawana familia, bado wako tu hapo hapo tu. Ni wale walizaliwa wajinga tu.
Ujanja au ni kidogo, unamaanisha hivyo?
Ni ujanja ni kidogo bado hawajui vile kura itakavyopatikana.
Eh.
So mimi nataka nikwambie ndugu yangu, hao majensi saa hii kanisa tuko na mkono wetu pale. Na pesa tutapamba kwa kanisa kila mara. Ukienda pale utakaa vizuri, pesa utapewa. Ukipiga kelele hiyo pesa itarudishwa, lakini tunataka wewe uchukue pesa because ni pesa ya serikali. William Ruto anafanya maendeleo mpaka kwa kanisa. So usikuwe na wasiwasi ndugu yangu. Majenzi, mkuje kwa serikali kupitia mapasas wetu. Walete nyinyi kwa serikali. Hiyo ndio serikali, ndio kuna kila kitu. Ukitaka kazi, ukitaka nini, utapata kwa ndani ya serikali. Thank you very much ndugu yangu.
Shukran Mr. Engineer.